Namshukuru Mwenyezi Mungu kutupatia uhai na afya njema kuweza kufika na kuzungumza, lakini vile vile kusherekea, manake sherehe bado zinaendelea. Vijana wametu heshimisha sana. Well done, congratulations for making Simba proud and making Tanzanians proud. Nilikuwa nimesema tangia majuzi kwamba tunaomba wapenzi wajitokeze kwa wingi. Tunawashukuru wapenzi wamekuja kwa wingi, na hii ushindi nasema ni ushindi ya wapenzi. Hawa wachezaji walijitolea. Mara nyingi mlikuwa mnaona kwamba wanawahamasisha mashabiki kushangilia. Kwa hiyo hii zawadi ni kwa ajili ya mashabiki, ushindi huu ni mashabiki. Lakini mkumbuke kwamba wakati tulikuwa tuko Tunisia, mama alijua kwamba umuhimu wa ile mechi ilikuwa ni vipi, wakati tulikuwa hatujafuzu kwenye makundi. Kwa hiyo unapotumwa na mkubwa, kazi haishii kwenye mechi moja, kazi inaishia mpaka kazi iishe. Ndio maana sisi wengine tunajitahidi, tunasumbuka kuhakikisha kwamba ombi la mkubwa nilivyosema siku ile ni agizo. Kwa hiyo tunaendelea kupambana na mpaka ifahamike kwamba tulete kombe Tanzania kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo nawashukuru wapenzi, namshukuru na mama jana amemsikia akaongeza mzigo. Kwa hiyo na mimi niliwaahidi, na tena nimeshaongea na TFF kwamba kuanzia sasa kila ligi kutakuwa na tuzo mbili, moja mfungaji bora na moja anaye assist. Hatutaki uchoyo ili tuweze tukapata magoli mengi. Kwa hiyo mchezo wa jana niliwaahidi wachezaji kwamba anayefunga atapata milioni 2.5 na ataye assist atapata milioni 2.5. Kwa kila goli ilikuwa milioni 5. Kwa hiyo nimewaita wachezaji hawa wawili wamefunga, mmoja alikuwa ameassist na mmoja hayupo, ana dharura kidogo. Lakini Tshabalala nilikuwa na nani Kapombe, labda aliogopa kwamba nilimtania tu kwamba assist ilikuwa kwa mguu sio kwa mkono. Kwa hiyo yeye alikuwa amerusha mpira kwa Mpanzu, Mpanzu akawaondoa wawili kwenye mstari na kufunga goli. Lakini asiwe na wasiwasi, yeye vile vile atapata zawadi yake, maana yeye vile vile aliassist mpira mwisho ulitoka kwake. Kwa hiyo nataka niwakabidhi, huwa sipendi kukaa na deni. Hizi ni milioni 10. 2.5 for you, 2.5 for you, 2.5 for you, 2.5 million for Kapombe. Okay? So thank you very much. We want, I know when you reach quarterfinal or semi-finals, to score 3-4 goals is nearly impossible, because all the teams which are playing, they are already now remaining 4 best teams in Africa. So 4 best teams in Africa, it only probably happens that you can score 4 or 5 goals. But even 2 goals is a good score. But we have to make sure that when we score even 1 goal, we have to defend it till the end, that doesn't go back.
Asante. Kwanza niseme tunawashukuru sana mashabiki wetu kwa niaba ya wachezaji. Message hii nairudisha kwao. Mashabiki wetu wamekuwa ni watu wa maana sana, watu ambao wanatusupport sana. Kiukweli niseme tu tunawashukuru sana sana. Jana hali ya hewa ukiangalia haikuwa katika niseme njia nzuri, kwa maana kwamba hali ya hewa haikuwa rafiki na pia ilikuwa ni siku ya kazi. Kwa hiyo lakini bado wana Simba wa Tanzania kwa ujumla walijitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba tunaipambania timu inaweza kufanya vizuri na kutoka katika hatua ya robo fainali ambayo tulizoea na tunaenda katika hatua ya nusu fainali.
Kwa hiyo niseme ninawashukuru sana, na kikubwa sisi kama wachezaji jukumu letu ambalo liko mbele yetu ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kupambana, tunaendelea kujituma kwa ajili ya timu yao, kwa ajili ya timu yetu, kuhakikisha kwamba tunazidi kufikia yale malengo ambayo tumejiwekea. Lakini mwisho kabisa ni mshukuru mzee wetu, Mzee Azim Dewji. Hichi ambacho amekifanya ni kikubwa sana kwa timu, kwa sisi wachezaji pia, kwa sababu ameongeza hamasa. Ukiachana na zile hamasa goli la mama, lakini pia ukiachana na zile bonus zingine ambazo anazitoa boss Mo, lakini yeye pia amefanya kitu kikubwa sana kwa kutoa ahadi ambayo mtu anayefunga, lakini pia mtu ambaye anatoa assist ya kupata goli. Na ukiangalia mchezo wa jana ulikuwa ni muhimu sana na ulikuwa unahitaji hamasa nyingi nyingi tofauti tofauti. Kwa hiyo imeweza kufanya hivyo na imeongeza kitu. Na ukiangalia kwamba ulikuwa ni mchezo mgumu ambao tulikuwa tunahitaji matokeo. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya wachezaji niseme kwamba tunamshukuru sana, hiki ambacho amekifanya ni kikubwa sana na tumekipokea kwa mikono miwili. Na kikubwa ninachomwahidi ni kwamba tunaenda kupambana katika michezo ya inayobakia. Au ukiangalia kufikia mafanikio au malengo ambayo tumejiwekea, tumebakisha kwa maana kwamba ukiacha home and away tumebakisha mechi mbili, kwa maana kwamba nusu finali na finali, kwa ujumla zitakuwa ni mechi nne. Lakini kuelekea katika mechi hizo, inshallah tunamuomba Mwenyezi Mungu atuweke katika hali ambayo itakuwa ni tuna katika miili ambayo itakuwa timamu, kuhakikisha kwamba mpaka hizo siku ambazo zinafika tutakuwa tuko vizuri na kuhakikisha kwamba tunapambana ipasavyo, tunaifikisha Simba kwenye yale malengo ambayo tumejiwekea msimu huu, na pamoja na viongozi wetu au mashabiki wote ambao wanatarajia kutoka mazuri kutoka kwetu. Kwa mwisho, kwa kumalizia niseme mzee wetu tunashukuru sana hichi ambacho umekifanya. Kwa kuwa unaweza ukahisi ni kidogo, lakini ni kikubwa, na naamini mechi ijayo naweza nisiwe mimi au asiwe Mpanzu au asiwe Mutale asiwe Kapombe, lakini akawa mtu mwingine. Lakini lengo ni kuhakikisha kwamba timu inafanya vizuri. Kwa mimi kwa niaba ya wachezaji niseme kwamba tunashukuru sana na tupo tayari na kuendelea kupambana kwa.